Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story? Kwa nini Diamond Platnumz na Alikiba hawajamaliza tofauti zao hadi leo? Fikiria hii, wasanii wawili waliotoka kwenye mazingira magumu, wote walipambana kutoka chini kabisa, wote wakawa alama ya muziki wa Afrika Mashariki, wote wakapendwa sana na mashabiki, wakapata pesa, umaarufu na heshima duniani. Lakini hadi leo zaidi ya miaka 15 baadaye, bado kuna ukimya mzito, bado kuna kivuli cha ushindani, bado kuna maswali mengi yasiyo na majibu. Kwa nini Diamond Platnumz na Alikiba hawajawahi kumaliza tofauti zao kikamilifu? Ili hali wasanii wakubwa wa Afrika kama Burna Boy, Davido na Wizkid waliweza kumaliza bifu zao na kuungana tena. Leo tunaenda kuchambua historia yao kwa undani, kuanzia mwanzo, chanzo cha mgogoro, matukio yaliyowagawa na kwa nini mpaka leo hawajafikia maliziano ya wazi. Karibu kwenye simulizi hii ndefu ya historia na yenye